Bwana, mambo ni vipi mwanafamilia wetu wa Bongo Vibe TV? Ni time nyingine tunakutana hapa kuweza kuangazia yale yote ya kimichezo ambayo yanazidi kuhappen muda huu hapa, na kubwa kuliko ambalo tunakwenda kuangazia siku hii ya leo, tunaenda kukitazama moja kwa moja kikosi cha klabu ya Yanga ambacho kitakwenda kucheza mchezo wa kirafiki dhidi ya timu ya Bandari kutokea pale nchini Kenya. Kama ninavyofahamu, siku hii ya leo klabu ya Yanga wanafanya tamasha lao la kilele cha wiki ya wananchi. Kwa hiyo hivyo katika tamasha hilo tutaenda kushuhudia mchezo mkubwa wa kirafiki, mchezo kati ya timu ya Yanga dhidi ya timu ya Bandari FC. Tumeweza kushuhudia tambo mbalimbali za maafisa habari ama wasemaji wa vilabu hivi viwili kutoka kwa afisa habari wa klabu ya Yanga, hapa namzungumzia bwana Ali Shabani Kamwe, lakini pia tumeweza kushuhudia tambo kutoka kwa afisa habari wa klabu ya Bandari FC. Kwa hiyo tambo hizi zote tutaenda kushuhudia siku hii ya leo, mbivu na mbichi, nani kuweza kuibuka na ushindi siku hii ya leo kutokea pale kwenye dimba la Benjamin Mkapa, ambapo klabu ya Yanga wanahitimisha kilele cha wiki ya wananchi, na kupitia kocha mkuu wa klabu hiyo ya Yanga, hapa namzungumzia kocha Romain Folz, yeye ameweza kuweka wazi kwamba huu hautakuwa mchezo mwepesi wala mchezo mdogo kwa upande wao. Hivyo tunaweza kushuhudia kuona kikosi kikianza kikiwa imara zaidi kwa ajili ya mashambulizi muda wote. Kama ninavyofahamu, kikosi cha klabu ya Yanga ni kipana kwelikweli. Unaweza ukaanzisha kikosi cha kwanza, lakini bado nje kukawa kuna mashine za kazi ambazo zinaweza kuja kukupa matokeo muda wowote ule. Sasa kocha Romain Folz mapema amekwishaweza kukiweka wazi kikosi chake ambacho anakwenda kuanza nacho kwenye mchezo huu wa kirafiki kati yao dhidi ya timu ya Bandari FC kutokea pale nchini Kenya. Ameweka wazi kutakuwa kuna nyota wapya wataoingia moja kwa moja kwenye kikosi hiko, lakini pia ameweka wazi kutakuwa na baadhi ya nyota ambao watakosekana katika mchezo wa siku hii ya leo. Sasa ni wachezaji gani hao ambao watakosekana kwenye kikosi hiki ambacho kinaenda kucheza dhidi ya timu ya Bandari FC, ama ni nyota gani ambao watakwenda kuanza kwenye kikosi hiki? Nikusihi usalie nasi hapa Bongo Vibe TV, mahali ambapo tunakusogezea update zote kile ambacho kinaendelea kutoka moja kwa moja kwenye dimba la Benjamin Mkapa, ambapo klabu ya Yanga wanafanya kilele cha wananchi ya tamasha lao la Yanga Day. Lakini pia nikukumbusha mwanamichezo wangu, kama hii ni time yako ya kwanza una join nasi hapa, basi nikwambie wewe ulikuwa unapitwa na mambo mengi kuhusiana na taarifa zetu. Cha kufanya sasa hivi ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu za kimichezo, hakikisha unakwenda kusubscribe channel yetu kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyo chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe, kisha kutani on notification ili uweze kuzipata update zetu zote mpya za kimichezo ambazo tunakusogezea wewe kila siku kupitia hapa hapa Bongo Vibe TV. Na kama tayari umekwishaweza kusubscribe, basi twende kazi tukaangazie kile ambacho nimekujuza hapo awali kuhusiana na kikosi ambacho kocha mkuu wa klabu hiyo ya Yanga kocha Romain Folz ameweza kukiweka wazi ya kwamba ndicho kitakachoenda kuanza dhidi ya timu hii ya Bandari FC. Sasa kwa upande wa golikipa ambaye atasimama kwenye milingoti mitatu kunusuru mauzauza na mazonge yote kwenye mchezo wa siku hii ya leo pale, tutegemee kumuona golikipa Djigui Diarra, golikipa nambari 1 wa kikosi hiki cha klabu ya Yanga mwenye uwezo wa hali ya juu kwenye kuondoa mauzauza na mazonge, lakini pia mwenye uwezo na talanta ya hali ya juu katika kuanzisha mashambulizi kuelekea kwenye lango la timu pinzani. Djigui Diarra ni miongoni mwa wachezaji ambao watasimama pale kwenye milingoti mitatu ya kikosi hiki cha klabu ya Yanga kwenye kikosi cha siku hii ya leo. Lakini kwa upande wa beki nambari 2 ambaye atakuja kusimama hapa kwenye kikosi hiki cha klabu ya Yanga ambacho kinakwenda kuanza dhidi ya timu ya Bandari FC, tutegemee kumuona Israel Patrick Mwenda akiendelea kuaminika na kusimama katika ile mbavu ya kulia ya kikosi hiki cha klabu ya Yanga. Israel Patrick Mwenda ni mchezaji ambaye amekuwa na kiwango cha hali ya juu, ndio maana mpaka uongozi wa klabu ya Yanga umeamua kufanya maamuzi ya kumsainisha kandarasi mpya ya kuendelea kuitumikia klabu hiyo ya wananchi. Hivyo tuendelee kushuhudia na kuona Israel Mwenda akianza sana ndani ya kikosi hiki Cha klabu ya Yanga. Lakini kwa upande wa beki nambari 3 hapa tutegemee kumuona sasa yule mchezaji aliyesajiliwa na kikosi cha Yanga akitokea kwa watani wa jadi pale Simba Sports Club. Hapa namzungumzia Mohamed Hussein Zimbwe Junior akija kuingia katika kikosi hiki cha klabu ya Yanga. Zimbwe Junior huu utakuwa ni mchezo wake wa kwanza kucheza akiwa amevalia jezi ya wananchi mara baada tu ya kusajiliwa na kikosi hiko cha Yanga katika dirisha kubwa la usajili. Wote tunafahamu na hatuna mashaka na ubora na uwezo wa mchezaji huyu Zimbwe Junior kwa sababu wote tunafahamu na tumeweza kumuona katika michezo mbalimbali ambayo mchezaji huyu akiwa anaitumikia klabu yake ya zamani ya Simba. Lakini kwa upande wa beki nambari 4 na nambari 5 hapa tegemee kuwaona wachezaji wale wale, Ibrahimu Abdullah Bacca akishirikiana vema na Dickson Job katika ile eneo la beki nambari 4 na nambari 5 katika kuhakikisha lango lao linakuwa salama ama katika kuhakikisha Djigui Diarra anakuwa salama muda wote. Kwa hiyo beki nambari 4 na beki nambari 5 hapa tegemee kumuona Dickson Job pamoja na Ibrahimu Abdullah Bacca. Lakini sasa kwa upande wa kiungo nambari 6 hapa tutegemee kumuona Musa Bara Conte akianza katika eneo hilo la kiungo nambari 6. Bara Conte anakuja kuingia kwenye kikosi hiko cha wananchi akichukua nafasi ya moja kwa moja ya Khalid Aucho Doctor ambaye klabu ya Yanga wameweza kutemana naye katika kipindi cha dirisha kubwa la usajili mara baada tu ya mkataba wake kuweza kutamatika. Hivyo tuweze kuyaona makubwa kutoka kwake kwa Bara Conte na tuweze kushuhudia uwezo wake mkubwa. Je, mchezaji huyu atakuja kulimudu vyema eneo la kiungo nambari 6 kama ilivyokuwa kwa mchezaji Khalid Aucho Doctor? Huenda majibu ya maswali mengi haya ambayo mashabiki wengi wanajiuliza huenda yakapatikana katika mchezo wa siku hii ya leo kati ya Yanga dhidi ya Bandari FC. Lakini kwa upande wa winga nambari 7 ambaye hapa atakayeanza kwenye kikosi hiki cha klabu ya Yanga, tegemee kumuona Max Nzengeli mapafu ya farasi kulingana na uwezo wake ambao amekuwa nao. Kocha Romain Folz inaonekana kuridhishwa sana ama kufurahishwa sana na ubora na uwezo ambao Max Nzengeli amekuwa nao na akiuonyesha katika kipindi chote cha mazoezi wakiwa pre-season. Hivyo tegemee kumuona mchezaji huyu Max Nzengeli akisimama vyema hapo. Lakini kwa upande sasa wa kiungo nambari 8 hapa tutegemee kumuona akiingia Lassine Kouma. Huyu ni miongoni mwa wachezaji ambao wamekuja na majina makubwa ndani ya kikosi hiki cha klabu ya Yanga na majina yao yanatajwa kulingana na ubora ambao ameweza kuonyesha katika timu yake ya zamani ya Stade Malien. Hivyo inaweza kutegemea ubora ule aliokuwa anaonyesha huko akaja kuleta tena hapa kwenye kikosi cha wananchi. Lakini kwa upande wa mshambuliaji kinara ama mchezaji nambari 9 hapa tegemee kumuona akiingia Andre Boyeli. Hii ni miongoni mwa sajili ambazo klabu ya Yanga ameweza kuzifanya katika kipindi cha dirisha kubwa la usajili, na tumeweza kushuhudia mchezaji huyu alivyokuwa hatari katika mikimbio ya kufumania nyavu za wapinzani. Tumeweza kumuona akicheza kwenye michezo kadhaa. Kwa hiyo bila shaka kocha Romain Folz anaweza akaanza na mchezaji huyu Andre Boyeli katika ile eneo la mchezaji ama la mshambuliaji kinara wa klabu ya Yanga, mchezaji nambari 9. Lakini kwa upande wa kiungo nambari 10 hapa tegemee kuona akiingia mchezaji Mohamed Doumbia ambaye nayo pia ni sajili mpya ambayo imeweza kufanyika katika kipindi cha dirisha kubwa la usajili ndani ya kikosi cha wananchi. Doumbia ni miongoni mwa wachezaji ambao wana sifa kama za mshambuliaji wa zamani wa klabu hii ya Yanga. Hapa namzungumzia Stephane Aziz Ki, uwezo mkubwa wa kupiga mashuti ya mbali, lakini pia uwezo mkubwa wa kuweza kuhimili pressure na kukaa na mpira mguuni. Hivyo tuweze kutegemea kumuona mchezaji huyu akianza ndani ya kikosi hiko cha wananchi. Lakini kwa upande wa winga nambari 11 hapa tegemee kumuona mchezaji Pacome Zouzoua, winga teleza kabisa, akiingia kwenye kikosi hiki cha klabu ya Yanga. Na za ndani kabisa ni kwamba Romain Folz miongoni mwa nyota ambao amewakubali mno katika nyakati za pre-season ni mchezaji Pacome Zouzoua, ni kulingana na ubora wake na uwezo wake ambao amekuwa akiuonyesha katika mechi za kirafiki, lakini pia katika mazoezi kwenye maandalizi ya msimu mpya. Liko ndio kikosi ambacho huenda kikaanza dhidi ya Bandari FC kwenye mchezo wa siku hii ya leo kati ya Yanga dhidi ya timu ya Bandari FC. Ni nini maoni yako kuhusiana na hiki? Njoo tuambie kupitia sehemu hii ya comment, bila kusahau kulike, kushare na jambo la muhimu hakikisha unakwenda kusubscribe channel yetu ili usipitwe na taarifa zetu zote mpya za kimichezo inazokusogezea moja kwa moja kupitia Bongo Vibe TV.